Yesu aliniokoa, alinitoa mahali wazazi wangu hawangenitoa,
I love God. He saved me. He took me from where my parents couldn't take me from.
alinitoa mahali mume wangu angeweza kunitoa, lakini Yesu alinitoa hapo.
He took me where my husband couldn't take me. But Jesus took me out of there.
Kwa hivyo ninamshukuru.
So I thank him.
Bila ukawia, kwa wale hawana Biblia
Do not delay those without a Bible.
ninawakumbusha, kama una Biblia nunua Biblia,
I remind you, if you don't have a Bible, please buy one, because it's very important in our life.
maana ni ya maana katika maisha yetu, na ni wakati wa kusoma neno la Mungu.
It's time to read the Word of God.
Naomba tusimame
I would like us to please stand up.
na tuweze kufungua Biblia zetu.
And please, let's open our Bible.
Tasoma katika kitabu cha Warumi, Warumi 7 mstari wa 14 mpaka 25.
We'll read in Romans chapter 7, verse 14 until 25 to the French.
Kwa Wafaransa Romains 7 14 mpaka 25.
Romans chapter 7, 14 to 25 to the English.
Kwa Waingereza Romans 7 chapter 14 to 25. Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
We read in Jesus' name.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu ile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, alikai neno njema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo njema sipati. Kwa maana lile njema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni lile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo njema, lipo lililo mbaya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kuifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Mfalme mwema mwaminifu Baba, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Mimi ni chombo tu, nitumie Baba sawasawa na mapenzi yako. Naenda kinyume Bwana mtakatifu ya kila ngome na kila milima na kila chochote kinachoinuka kupinga neno lako Baba lisiweze kupata msaada katika maisha yetu. Jitukuze Baba, onekana. Spirit yote ya distraction Bwana isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu wa Mungu tukuka, tawala kwa sababu wewe ni Baba. Kwa jina la Yesu naomba pamoja na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I thank God for this day.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
I thank God for His word.
Kama vile tumetoka kusikia neno la Mungu.
Like we've read the word of God.
Nyakati ambao tuko ni nyakati ambao ni wakati mgumu.
The times that we live, it's a time that's very difficult.
Ni wakati ambao unatisha.
It's a time that shakes.
Ni wakati ambao unashangaza.
It's a time that surprises.
Unaweza chukua mtu mnaenda naye mahali
You may take a person, you go with them somewhere,
na unamtambulisha kwa mtu mwingine.
and you introduce them to someone else.
Unamwambia huyu ni mchungaji, huyu ni pastor wa kanisa fulani, huyu ni kiongozi wa kwaya fulani, huyu ni mama mchungaji wa kanisa fulani, huyu ni kiongozi responsible wa kwaya fulani.
You tell them this is a servant of God. It's a pastor of this church. It's a leader of a certain praise team. It is a mother of a certain church. This is a leader of a certain choir.
Huyo mtu ambaye unatambulisha
This person that you're introducing, you will see they're going to be surprised.
utaona anastuka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Utaona anastuka.
You see, they'll be surprised.
Mnajua sababu ya yeye kustuka?
Do you know why they're going to be surprised?
Ni kwa sababu vile anamjua yule mtu,
It's because the way you know that person,
vile anaonaka tabia za huyo mtu,
the way you see their behavior,
vile anaonaka maisha ya huyo mtu, na hiyo ushuhuda ambao wewe unatoa
the way you see their life, and the testimony you're giving
inamstua.
surprises them.
Anaona haiendi sawa sawa.
He sees that it doesn't go according to what you're saying.
Ushuhuda wa huyu mtu haiandamani na cheo ambayo ameambiwa.
The testimony of this person, it doesn't go according to the value that has been given.
Ushuhuda wa huyu mtu haiandamani na kazi ambayo anaifanya kanisani.
The testimony of this person does not accompany the work that he does in church.
Ushuhuda wa huyu mtu hailingani na kile ambacho anashuhudiwa.
The testimony of this person, it doesn't look like what they are testifying about them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunasikia mtumishi wa Mungu Paulo,
We've heard of servant Paul.
naye alifika katika kile kipindi na akaona atawaandikia Warumi
He got to that point, and he saw he's going to write to the Romans to explain to them what he felt, what came to him.
kuwafasiria yale mambo ambayo alihisi, yale mambo ambayo ilimfikia. Anasema alikuwa anatamani kutenda mema,
He said he wanted to do good,
lakini anajikaza, anajipata ametenda tu mabaya.
but he's struggling. He finds himself doing wrong.
Alikuwa anatamani akuja kanisani mapema,
He tried to go to church early, but he trying.
lakini anajikaza, anajipata amefika tu amechelewa.
He find himself, he just get there late.
Alikuwa anatamani aende akasaidia wajane, lakini anajikaza kwa nguvu zake, anajipata tu ameshindwa.
He was trying to go and help the widows, but he struggled with his own energy. He just find himself he's unable to.
Wakati anataka kutenda yale mema, anajipata ametenda tu yale mabaya.
When he want to do good, he finds himself just doing evil.
Na alikuja kutambua sio sababu alikuwa anataka, ni hiyo dhambi ambayo ilikuwa imemtawala,
He came and recognized. It's not because he wanted to. It's the sin that had surrounded him.
ni hiyo tamaa ya yale mambo ya dunia yalikuwa yamemtawala.
It's the desire of the heart that had covered him.
Hiyo ndio ilikuwa inamfunga, hiyo ndio ilikuwa inamzuia kutenda mapenzi ya Mungu.
That's what had enclosed him. That's what was preventing from doing the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo kama Wakristo, ndio maana ninasema ushuhuda wetu auandamane na kazi ambayo tunaifanya.
As Christians, that's why I'm saying our testimony, it doesn't go together with the ministry that we do.
Ushuhuda wetu auandamane na jina tunayoitwa kama Wakristo,
Our testimony, it doesn't go together with the name we are called as Christians.
jina la heshima, jina ambalo liko na utukufu, lakini matendo yetu iko mbali na lile jina.
The name that's very good, the name that has power, but our behavior, it's far away from that name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema katika moyo alikuwa anajikaza aweze kumpenda Mungu, alikuwa anajikaza kuonyesha ni kama ako pamoja na Mungu, lakini anapotaka kuifanya katika mwili
He says in the heart, he tried very hard to love God. He struggled very hard to show that he's together with God. But even when he want to do it in his physical body, he's unable to.
anashindwa, anajipata ametenda tu mabaya.
He just finds himself doing evil.
Najua ninapoongea, wewe Mkristo mwenzangu unanisikiliza, mahali pote unapatikana, najua unafikiria katika moyo wako, hata wewe unaelewa yale mambo ambayo niko nasema.
I know as I'm talking, you as my fellow Christian that's listening to me, wherever you are, I know you're feeling inside your heart. Even you understand what I'm talking about.
Imefika wakati ambayo,
It has reached a time that
wakati tulikuwa huko Afrika,
when we were in Africa,
kufanya uinjilisti
evangelizing,
sio shida, sio matatizo.
it's not a problem. It's not difficult
Kugonga nyumba ya mtu asubuhi kwenda kumpatia habari njema ya Yesu sio shida.
to just knock someone's house in the morning to go and give them the good news of Jesus. It was not a problem.
Mtu ako tayari atakufungulia mlango.
People are ready, they're going to open their doors.
Mtu anaweza acha kazi yake akupatie muda akusikilize.
They will leave their job and they will give you ears so you can talk to them.
Lakini wakati tunaongea sio hivyo.
But these times that we talk, it is not the same.
Hauwezi enda tu kwa nyumba ya mtu asubuhi
You can just go to someone's house in the morning and you ring the doorbell.
uende ukabeli ring, mtu hakujui, asema unakuja kumtangazia habari njema.
They don't know you, that you're coming to preach the good news.
Iko ngumu.
It's difficult.
Iko ngumu.
It's very difficult.
Iko ngumu sana.
Very difficult.
Njia gani ambayo itatusaidia kumtangaza huyu Kristo?
What way is going to help us to preach this Jesus?
Njia gani ambayo tutatumia watu wajue kama Yesu anaweza?
What way we going to use so people can know that Jesus is able?
Njia gani ambayo tutatumia watu wajue kama Yesu anawapenda?
What way we going to use so people can know that Jesus loves them?
Imefika wakati tunafaa kujitahidi
It has reached a time where we have to strengthen ourselves, to look our ways, to look at our behavior,
kuangalia mwenendo wetu, kutazama tabia zetu, kutazama vile tuko naongelesha watu, kuangalia vile tunaishi na majirani, kuangalia vile tunaishi na watu pale kazini.
to look at the way we talk to other people, to look at the way we live with our neighbors. Look at the way you live with the people at work.
Ni wakati ambao matendo yetu Iweze kumtangaza Yesu, ili watu waone utofauti kati yetu na wao.
It's a time that our behavior He has to testify Jesus so that people can see the difference between us and them.
Lakini kama matendo yetu itakuwa tu tunajikaza sababu mwili inanisukuma nitende mabaya
But if our behavior is just going to be that we are just struggling because our body is pushing us towards evil, and we only accept, it's going to be difficult to preach the gospel.
na mimi nakubali, itakuwa ngumu kuhubiri Injili. Itakuwa ngumu kuhubiri Injili.
It will be difficult to preach.
Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:13,
When you read in Philippians 4:13, the Bible says, I can do all things through Christ who strengthens me.
Biblia inasema twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Nani anayetutia nguvu?
Who strengthens us?
Nani anayetuwezesha?
Who strengthens us?
Nani atakayetusaidia kuweza kutenda mema?
Who is able to help us to do good?
Ni huyo Roho Mtakatifu wa Mungu.
It's the Holy Spirit of God.
Anapokuwa ndani yetu, atatuongoza katika njia inayofaa.
When He is in us, He's going to lead us to the right way.
Anapokuwa ndani yetu, atatuepusha na zile tabia mbaya.
When He lives in us, He's going to take us away from the bad behavior.
Anapokuwa ndani yetu, atatusaidia kutuondolea ule uzito ambao tunausikia
When He is in us, He's going to help us to remove the difficulty that we feel to do good.
kwa kutenda mema. Maana tunajaribu kutenda mema kwa mwili wetu, tunasikia tumeshindwa.
Because we try to do good with our own body and we are unable to.
Tunajaribu kuwapenda watu, lakini kwa mwili wetu tunasikia bado tumeshindwa.
We try to love other people, but with our own flesh, we feel like we can't do it.
Tunajaribu kuwashuhudia mema ya Bwana, lakini kwa mwili wetu tunajaribu tumeshindwa.
We try to testify goodness of God, but with our own flesh, we try and we are unable to.
Lakini Biblia inasema twayaweza mambo yote, hata yale ambayo ni mazito, hata yale ambayo wengine wameshindwa, katika yeye anatutia nguvu.
But the Bible says we can do all things, even what that's difficult, even what others were unable to. In Christ that strengthens us.
Kwa hivyo wapendwa, tumtegemee huyu Yesu.
Brethren, let's trust in Jesus.
Wapendwa, tumwalike Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Let's welcome the Holy Spirit in our life.
Kila wakati nazoea kuwaambia, hata kama uko pale unafanya kazi, endelea tu kumwambia Mungu jambo.
Every time I like to tell, even when you're there and you're trying to walk, continue to tell God something.
Unaweza kuwa uko unafanya kazi yako na uko naongea.
You may be walking and talking.
Unaweza kuwa uko unaendesha gari na uko unamwambia Mungu jambo.
You may be driving and telling God something.
Unaweza kuwa uko unafua nguo na uko unamwambia Mungu jambo.
You may be washing clothes and telling God something.
Unamwambia Baba, niko hapa na kuhitaji Mungu wangu.
Tell him, God, I'm here. I need you, my God.
Kwa nguvu zangu natambua siwezi.
With my strength, I am unable to.
Kwa uwezo wangu nimejaribu siwezi.
With my power, I feel like I'm unable.
Baba, nimejaribu kutenda mema nashindwa.
I have tried to do good, but I'm unable to.
Naomba unisaidie.
I pray that you may help me.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Holy Spirit of God, help me.
Roho Mtakatifu niongoze.
Holy Spirit of God, lead me.
Roho Mtakatifu nishikilie.
Holy Spirit of God, help me.
Utaona mambo yataanza kuwa inabadilika.
You see things are going to start changing.
Utaona mambo yanaanza kuwa na utofauti.
You're going to see things are going to have difference.
Tusikubali wapendwa, mwili uweze kututawala.
Let's not accept our flesh to take over us.
Usikubali mwili uweze kukutawala.
Don't let your body to take over you.
Na ndio kichwa cha neno nilikuwa nasema,
And that's the title of the word.
Roho Mtakatifu nisaidie kushinda huyu mwili, kushinda nguvu za hii mwili, kushinda tabia za hii mwili.
The Holy Spirit to help us to conquer the body, to conquer the strength of our body, to conquer the behavior of our body.
Maana hii mwili, kama vipi Biblia inasema, hakuna kitu kizuri kinatoka katika huu mwili.
Because this body, like the Bible says, there's nothing good that comes out of this body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Roho Mungu asipokutawala kwa nguvu zako mwenyewe katika huu mwili, hakuna mema ambayo utayatenda.
If the Holy Spirit does not surround you with your own strength, in this body, there's nothing good that you're going to do.
Yale yote utatenda yatakuwa ni mabaya.
Everything that you're going to do is going to be evil.
Yale yote utatenda yatakuwa ni machukizo.
Everything you do is going to be bad.
Yale yote utatenda yatakuwa ni ya kuwastua watu.
Everything that you do is going to surprise people.
Unaweza kuwa kanisani miaka 20.
You may be in church for 20 years.
Unaweza kuwa pastor miaka 40.
You may be a pastor for 40 years.
Unaweza kuwa mwimbaji miaka 50.
You may be a singer for 50 years.
Lakini matendo yako, kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako, itakuwa tu kama yale ya mataifa.
But your behavior, if the Holy Spirit doesn't live in you, it's going to be just like for people of the world.
Matendo yako, watu hawatatambua kama uko na Kristo.
Your behavior, people will not recognize that you have Christ.
Watu hawatatambua kama wewe ni wa ule ufalme wa mbinguni.
People will not recognize that you are from the kingdom of heaven.
Watu hawatatambua kama uko pale unamtumikia Kristo,
People will not recognize that you're there and you're serving Christ because of what they're going to see.
kwa sababu ya yale ambayo watakuwa wanayaona. Kwa hivyo kama Wakristo wapendwa, tujitahidi.
So as Christians, brethren, let's work hard.
Tujitahidi kuushinda huyu mwili.
Let's try and overcome our flesh.
Tujitahidi kuambia Roho Mtakatifu atutawale.
Let's try and tell the Holy Spirit to take over us.
Tujitahidi mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu.
Try and tell the Holy Spirit to strengthen us.
Ikiwa hata wakati Tunashinda kufika kanisani mapema,
Even when we are unable to get to church on time, it's not because the heart wants, it's just the flesh.
sio sababu roho anataka, ni hiyo mwili tu. Unaamka unasikia mwili ni mzito, unaamka unasikia ni kama mwili inachoka, unasema wacha nilalelale kwanza.
You wake up and you feel like your body is weak. You feel like your body is tired. You say, let me sleep a little bit.
Na hiyo wakati unaangalia masaa, masaa inakaribia, lakini unasema wacha nilale kidogo.
And that time you look at the time. The time is very near. But you just say, let me sleep a little bit.
Wakati unalala kidogo, yule shetani anafurahia, anafurahia ufike kanisani umechelewa,
When you sleep, the devil is very happy. He's very happy that you're going to get to church late.
anafurahia ufike mahali useme nimechoka, nitaenda tu ile wiki ingine.
He's happy that you're going to get to a time and say, I'm tired, I'll go next Sunday.
Tunaposikiliza hii mwili, hakuna siku tutamwabudu Bwana vizuri.
When we hear this body, there's no way that we're going to worship our God truly.
Tunapofuatilia huu mwili, hakuna siku tutatenda mapenzi ya Bwana.
When we follow our body, there's no day we're going to do the will of God.
Tunapofuatilia hii mwili, wanaotuona watatuita Wakristo.
When we follow our body, those that see us, they won't call us Christians.
Hakutakuwa ushuhuda njema ndani yetu kuhusu huyu Kristo, kwa sababu watakuwa naona tu yale madhaifu, watakuwa naona tu yale mabaya.
There's not going to be a good testimony in us about this Christ, because they're just going to see the weakness in us. They will only going to see the evil in us.
Masemi yetu yale tunaongea na watu yatakuwa tu yale machafu.
What we talk to other people, they're just going to be bad behavior.
Maisha tunayoishi na watu itakuwa tu ya kuwashtua na kuwashangaza.
The life that we live with people is just going to be a life of surprising them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu hiyo mwili inatushinda.
Because the body has overcome us.
Tujikaze kuishinda.
Let's try to overcome.
Tuambie Roho Mtakatifu atusaidie.
Let's tell the Holy Spirit to help us.
Mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu.
Tell Holy Spirit to give you strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana kila wakati tunahimiza watu kuomba.
That's why every time we encourage people to pray.
Wakati mtu anakuja katika ushirika, wakati mtu anakuja katika maombi, tunapokuwa pamoja hivi na wapendwa, ni kama hiyo moto inawaka vizuri.
When somebody comes to fellowship, when someone comes for prayers, when we are together with brethren, it's like that fire lightens up well.
Wakati unaona mwenzako yuko naomba, na wewe unapata ile bidii ya kuomba.
When you see another person praying, you also feel the courage to pray.
Lakini unapobakia nyumbani, utasema nitaomba tu saa nyingine, nitaomba hata jioni, nitaomba hata usiku.
When you stay home, you're just going to say, I'll pray another time. I'm going to pray even in the evening. I'll pray even at night.
Utajipata siku inaisha, au kuomba hata dakika moja.
You find yourself the day is going to come to an end, and you did not even pray for a minute.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Mkristo bila maombi, Mkristo bila kuwa chini ya uwepo wa Mungu,
And a Christian without prayer, a Christian without being under the power of the Holy Spirit,
hata hiyo jina ya kuitwa Mkristo
even that name being called a Christian is not going to be worth.
itakuwa haina maana. Inakuwa tu ni kama cover umewekelewa.
It's just going to be like a cover that you have on you.
Unakuwa tu ni kama ni viatu ambao umevaa.
It's just going to be like a shoes that you're wearing.
Kwa sababu mtu hata kama atachelewa kanisa,
Because even if someone is going to be late to church, they won't forget to put on their shoes.
hawezi sahau kuvaa viatu. Mtu anaweza kusahau kuvaa saa kwa mkono, lakini hawezi sahau kuvaa viatu.
They may forget to wear their watch, but they will not forget their shoes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Ukristo wa watu wengi
And the Christians of many people is like those shoes.
saa hii umekuwa kama hizo viatu. Majority ya Wakristo katika hii nyakati,
The majority of Christians during this time,
matendo ya Wakristo katika hizi nyakati,
the behavior of Christians during these times, you're just looking and you're surprised.
uko naangalia unashangaa. Unajiuliza huyu mtu anasema ni Mkristo.
You ask yourself, this person say they are Christians.
Unajiuliza huyu mtu anasema ni kiongozi wa kanisa.
This person say they are leader of a church.
Lakini yale anafanya, yale unaona yanakushangaza.
But whatever they are doing, whatever you see, surprises you.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu huo Ukristo ameuvaa tu kama viatu.
It's because that Christianity, they just wear it as a pair of shoes.
Lazima avae viatu uingie kanisani.
Because they have to wear shoes so they can come to church.
Na akifika nyumbani, kitu cha kwanza kufanya ni kufanya nini?
And when they get home, the first thing to do,
Natoa viatu, nimechoka.
take it out, you're tired.
Nilienda kanisani, nimevaa hizi viatu.
I went to church and I wore these shoes.
Nimefika kwa nyumba nimechoka.
I am home and I'm tired.
Kama ni viatu zile ziko na kamba mtu hawezi fungua, anaita watoto kuja nifungue hizi viatu.
If the shoes that have shoelaces, you call the children, come and help open these laces.
Hiyo ndio inabaki Ukristo wa leo.
That's what remains Christianity of today.
Kwa wale ambao wampatie Roho Mtakatifu nafasi.
To those that doesn't give the Holy Spirit a time, it's just like we are wearing those shoes and we give Christ in the morning.
Ni kama tunavaa tu hizo viatu, tunamvaa Kristo asubuhi tukikuja kanisa, na tukifika nyumbani tunatoa viatu.
When we come to church and we get back home, we take off our shoes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tujitahidi.
We have to strengthen ourselves.
Tujitahidi Ukristo wetu usikuwe kama viatu wapendwa.
We have to be courageous so that our Christianity doesn't be like a pair of shoes.
Tujitahidi Ukristo wetu usikuwe kama viatu ambao tunavivaa.
Let's work hard so that our Christianity doesn't be like the shoes that we are wearing.
Wacha Roho Mtakatifu apate nafasi.
Let the Holy Spirit have a way.
Wacha Roho Mtakatifu awe kiongozi.
Let the Holy Spirit be our leader.
Acha Roho Mtakatifu awe
Let the Holy Spirit be the teacher.
Anapokuwa pamoja nawe, atakuongoza saa ya maombi.
If he's with us, he's going to lead you during prayer.
Anapokuwa pamoja nawe, atakuelekeza yale ambayo utayafanya.
If he's with you, he will guide you on to what to do.
Anapokuwa pamoja nawe, atakuelekeza jinsi ya kuwaongelesha watu.
When he's with you, he's going to guide you on how to talk to other people.
Anapokuwa pamoja nawe, atakuelekeza jinsi ya kuishi na majirani.
If he is with you, he's going to guide you on how to live with your neighbors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Tujitahidi.
Let's strengthen ourselves.
Tusikubali kutawaliwa na yale mabaya.
Let's not accept to be covered by the evil.
Tusikubali kusema nilitaka kutenda mema lakini nimeshindwa.
Let's not accept to say that I wanted to do good, but I'm unable to.
Wacha tumwambie Roho Mtakatifu utatuwezesha.
Let's tell the Holy Spirit that you're going to help us.
Kama vile imesema twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Like it has been said that we are able to do everything through Christ who strengthens us.
Acha atutie nguvu.
Let him strengthen us.
Tuzidi kumtangaza Kristo.
Let us continue to testify Christ.
Tuzidi kumsimamia Yesu.
Let us stand with Jesus.
Acha hata wakati unaenda kwa mkutano,
That even when you go for a meeting,
hata kama watu hawakujua ni mara ya kwanza,
even if people don't know you, it's the first time.
wacha yale maneno machache utaongea pale,
Let the few words that you're going to speak there,
watu wabaki wakisema huyu mtu si wa kawaida,
let people say, this person is just a normal person.
inaonekana ni Mkristo.
It seems they are Christian because they're talking.
Kwa sababu hiyo kuongea yake sio mtu wa kawaida.
It's not just a normal person talking.
Hiyo ndio tunahitaji wapendwa.
That's what we need, brethren.
Acha watu wabaki na kiu ya kutamani tena kukuona.
Let people be left with a desire to want to see you next time.
Acha watu wabaki na kiu ya kutamani kukaa pamoja na wewe.
Let people want to have the desire to want to sit with you.
Acha watu waseme kunapokuwa mkutano tutamuita ule baba alikuja hiyo siku.
Let people say when there's a meeting, we're going to call that father that came the other time.
Alikuwa anatoka wapi? Wacha akuje.
Where was he coming from? Let him come.
Inaonekana kuna kitu alituambia kia maana.
It seems there's something important that he told us.
Inaonekana kuna kitu kinaweza kutusaidia.
It means that he has something that's going to help us.
Wapendwa, tujitahidi.
Brethren, let's strengthen ourselves.
Tusikubali mwili itushinde.
Let's not let our body overcome us.
Tusikubali dhambi itutawale.
Let not sin to cover us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka utafakari katika moyo wako.
I would like us to meditate in our heart.
Mara ngapi umepanga nitaenda Thursday ushirika, lakini inapofika saa ya ushirika unasema hapana, pastor ataenda tu na mama.
How many times you plan that you're going to go for fellowship during the week? But when it's that time, you say, Pastor and Mom will go.
Mara ngapi ulipanga kwenda kuangalia huyo jirani alikuwa mgonjwa,
How many times you plan to go visit that person that's sick?
ukasikia mwili ukasema hapana, hata shapona ni sawa tu, tamuona tu siku ingine.
You felt like the body say, no, they are already ill. I will see them another time.
Mara ngapi ulipanga kusema hii mwezi nitapeleka chakula kwa wajane,
How many times you say, I'm going to go see the widows and take food to them?
na ikafika hiyo mwezi ukasema hapana, bajeti yangu naona ni kama siwezi, hii chakula haitaweza.
And when it got to that month, you say, my budget, I am unable to. This food is not going to be enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusikubali kutawaliwa na mwili.
Let's not accept to be covered by our body.
Tusikubali kutawaliwa na matendo ya mwili.
Let's not our body control us.
Tusikubali dhambi ipate nafasi katika maisha yetu.
Let's not let the sin control our body.
Wacha tuishinde, kwa sababu tuliye naye ana nguvu.
Let's overcome it. Because the one we have is greater.
Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa.
The God that we have is a powerful God.
Mungu tuliye naye ashindwi na jambo lolote.
He doesn't fail in anything.
Mungu tuliye naye ashindwi na tabia zozote.
The God that we have, he doesn't fail in any character.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He's a God that's faithful.
Naomba tuweze kusimama.
I would like us please to stand up as you meditate upon your life, as you meditate upon your behavior,
Ukiwa unatafakari maisha yako, ukiwa unatafakari tabia zako, ukiwa unatafakari mahali unaishi,
as you meditate the place where you live.
watu wanakutambua kama Mkristo
How do people recognize you as a Christian?
katika jamii na familia yako.
In the family and in the community.
Watu wanaweza kukushuhudia kama wewe ni Mkristo.
Can people testify you as a Christian?
Mahali unafanya kazi, watu wanashuhudia kama wewe ni Mkristo.
Where you work, do people testify you as a Christian?
Ni wakati wa kujitambua.
It's a time to meditate upon yourself.
Twende mbele za Bwana, umwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kushinda huu mwili, nisaidie kuishinda hiyo dhambi, nisaidie kuwa na uwezo ya kuwapenda watu, nisaidie kuwa na uwezo ya kuwasaidia watu.
Let's go before God. Tell the Holy Spirit of God, help me to overcome this body. Help me to overcome the sin. Help me to have the strength to love other people. Help me to have the power to help other people.
Nisaidie, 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 e Bwana unisaidie. Nisaidie, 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 e Bwana unisaidie. Nisaidie Yesu, nisaidie, nisaidie, Niko hapa, uweze kunitawala, uweze kuniongoza, uweze kunielekeza, kwa sababu wewe unaweza. Baba, naomba msaada wako, nisaidie Roho Mtakatifu wa Mungu. Mimi ni chombo, kiumbe kidhaifu, kwa uweza wangu siwezi, kwa nguvu ya hii mwili Baba nasikia nimeshindwa. Najaribu kutenda mema siwezi, najaribu kuwapenda watu siwezi, najaribu kuwasaidia watu siwezi. Baba wa uwezo, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakuhitaji. Nisaidie Bwana, nishikilie Jehova, nishikilie Masia, nishikilie Mtakatifu, kwa maana wewe unaweza. Baba, wewe ushindwe na jambo lolote. Unasema tuyaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Ututie nguvu Bwana, ututie nguvu Masia, ututie nguvu Adonai, ututie nguvu El Shaddai, maana wewe unaweza. Baba, tunakushukuru maana utaenda kutenda zaidi ya yale ambayo tunaomba. Nisaidie, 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 e Bwana unisaidie. Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Tumelisikiliza neno, Muumba wangu, tunahitaji msaada wako, maana kuna wakati tunajaribu kutenda mema tunashindwa. Kuna wakati tunajaribu kufanya kazi yako vilivyo tunashindwa. Kuna wakati tunajaribu kwenda kuwasaidia watu Baba, tumeshindwa sababu ya mwili na dhambi ambayo imetawala maisha yetu. Baba, tunahitaji msaada wako. Huyo dada anahitaji msaada wako, yule mama anahitaji msaada wako, yule kijana anahitaji msaada wako, huyo baba anahitaji msaada wako, wachungaji tunahitaji msaada wako, waimbaji tunahitaji msaada wako. Wote mahali pote tunatembea, watu washuhudie kuwa sisi ni watoto wako. Roho wa Mungu tusaidie, Roho wa Bwana tusaidie, Roho wa Bwana tuelekeze, Roho wa Bwana tuongoze, Roho wa Bwana tusaidie kushinda majaribu ya huu mwili ambao tumeuvaa Bwana. Baba, asante kwa wale ambao waliingia mahali hapa wakiwa wadhaifu. Jehova Rafa, ninakualika, mkono wako uwaguse Bwana, mkono wako uwaponye Bwana. Asante kwa huyo dada ambao Bwana amelazwa kwa nyumba akiwa na homa pamoja na watoto wake. Takatifu, ulitembea katika nyumba ya mama ya Petro, alikuwa na homa, ulimgusa Baba na akapata uponyaji. Tunatuma neno la uponyaji katika hiyo jamii. Baba, uwaguse, gusa huyo mama, gusa wale watoto. Baba, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawakuwezesha kufika mahali hapa, mahali pote wanapatikana, walio katika safari, Baba uwalinde, Baba uwashikilie, Baba uwasaidie, ili wakati mwingine waweze tena kuwa mahali hapa. Baba, hatutasahau kukumbuka wajane. Baba, hatutasahau kukumbuka yatima. Baba, hatutasahau kukumbuka wafungwa. Baba, hatutasahau kukumbuka wapendwa wanaotutazama online, haijalishi wako katika nchi gani. Kutana na mahitaji ya kila mmoja na uwawezeshe Bwana kushinda majaribu ya huu mwili. Uwawezeshe Bwana kuwa Wakristo wa kweli ambao Bwana watakuletea utukufu. Baba, tunakushukuru. Asante, tunafunika watoto wetu na damu ya Yesu Kristo wanapoenda mashuleni Bwana, tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Baba, zidi kuwalinda, zidi kuwatenga na mipango ya mwovu shetani. Wasaidie kukua katika njia ya kukupenda wewe Mungu na kuwaheshimu wanadamu. Asante Baba, walio makazini tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaacha wiki iliyo mbele yetu mikononi mwako. Tunapoanza wiki hii, tutangulie Bwana, ututie nguvu. Walio na makesi kotini, Baba uwatetee. Mungu mtetezi wa Petro, uwatetee Yesu, wacha washuhudie ya kuwa uko pamoja na wao. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, asante kwa kuanza pamoja na sisi na kumaliza pamoja nasi. Baba tukuka, Baba inuliwa, Baba, abudiwa kwa sababu wewe ndiye Mungu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, na katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini.